Tumekaa na Father Ireneus Mbahulira kwa muda mfupi sana, si zaidi ya miezi 4. Alifika kwetu tarehe 2 mwezi wa 10. Nilimwomba ngoje kidogo chumba chake niweke tiles, lakini baada ya kuja alikaa siku 2, akawaambia hata wafanyakazi, akasema hapa nimefika. Na baada ya siku kama 4 tumemaliza kula, akaniambia, akasema ukiwa unaongea na baba askofu mwambie asinitoe Minziro. Nitatoka Minziro naenda nyumba ya wazee, ama nitatoka Minziro naenda makaburini Mjini. Napenda kuhamasisha miito. Jumapili hii iliyopita, ile nyingine ambayo ilikuwa Jumapili yake ya mwisho kuadhimisha Minziro, akiwa Kampangi, alisisitiza sana watoto wawe mapadri na masista, na akasema kama masista ingawa wana hela, lakini ukiugua wewe baba au mama kaenda hospitali karibu na masista, watapeleka thermos ya chai, wakasema baba wa sista ameugua, mama wa masista ameugua. Lakini cha ajabu, mwisho mwishoni aliongelea sana kufa sana sana sana, sikujua kwa nini. Na hata kwenye misa alikuwa anasema Mungu ndiye anashika kipenga, akikipiga naenda, kila mtu ana muda wake. Aliongelea sana, na kuna Wakristo aliosema sema ningetamani hata nizikwe Minziro hapa hapa. Hayo ni kabla hajaugua, lakini alikuwa na hali nzuri tu. Alipotoka mafungo, tulitoka wote na wanajumuiya tukaenda Bulena Stone Beach pamoja naye. Jumapili ametoka mafungo Jumamosi jioni, tukaenda na Kolping, alikuwa katika hali nzuri. Lakini Jumapili ile iliyopita baada ya misa, huwaga tuna misa tatu tatu, nikamwambia tule, akasema hapana, sina hamu. Basi kesho yake tuna kituo, tuna zahanati, wakampima wakakuta na malaria. Basi akaja akameza vidonge, lakini Jumanne nikaona hapana, sema tupeleke Kajunguti. Kamtafuta dereva nikasema sasa ufunge mizigo yako yote pale Kajunguti ulazwe pale. Na mimi mwezi uliopita nilikuwa nimelazwa pale Kajunguti. Sasa baada ya hapo kwenda kaenda na Karoli, kufika pale akamwambia Karoli wewe stop kwanza, wakamweka drip saa 9 hadi saa 12. Ilipoisha akamwambia bwana waganga, naomba zile dawa mtakazonipatia mnipe niende nazo nirudi Minziro. Pale waligundua ana typhoid. Sasa mimi saa 12 na dakika nikaona ameingia. Sema vipi? Akasema pale so umenipatia dawa, umeniweka drip, najisikia vizuri. Jumatano akashinda, tulikuwa na kikao cha kamati za Ida viongozi wote, lakini nikaona jioni hapana. Kesho nikaona akasema tuende hospitali Mugana sasa. Na hapo tulikuwa tunaongea na chati, anazungumza vizuri, lakini ulikuwa unaona amedhofika kidogo. Tukampeleka Mugana, nikafika pale parokiani nikamkuta Father Mirko, nikamjulisha Father nauma, watampatia kitanda. Tukaenda Mugana, nikamkuta mdogo wa Father Mtungi kwamba Father huyu msaidie aweze kupata nafasi. Sasa baadaye tukamwacha mikononi mwa waganga na madaktari Mugana. Kesho yake nikampigia simu saa 10, nilisha connect wa kumpatia chakula, akasema wewe unaniletea mtori. Nikamuuliza mtori umekula saa 10? Akasema nahisi kichefuchefu. Baadaye kumpigia tena kwenye saa 2 na simu ilikuwa inalia, sikumpata tena. Baadaye ndio padri akaniambia, Padri Solomon, kwamba ni kama umempeleka ICU. Nikampigia Dr. Eliud akaniambia ni kweli ana shida ya kupumua, na hiyo ndiyo shida iliyomtoa duniani. Tunapenda kuwashukuru waganga zahanati ya Minziro, Adelina na Richard na wengine. Tunashukuru sana waganga na masista pale Kajunguti. Tunashukuru sana Dr. Eliud, masista, Sister Imelda, Sister Violata na masista wengine na waganga na wauguzi pale Mugana. Tunashukuru sana. Tunamshukuru Father Deodatus. Alikuwa ni Jumamosi alikuja kutujulia hali, akijua upweke wa kufiwa na padri utakaokuwa nao.
Lakini bahati mbaya tukapishana njiani, tunaelekea Mgana kumpelekea mavazi. Baadaye akaja Mgana. Tunakushukuru sana. Tunaomba tumuombee Padri Ireneus Mbahulira. Lini tutakufa si chaguo letu, wapi si chaguo letu, namna gani si chaguo letu. Chaguo letu namna ya kuishi. Twende kumwombea baba yetu, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema mbinguni. Wana Minziro naomba msimame. Wana Minziro mlipo naomba msimame. Tumekuja na wanakwaya wakasema mtamwimbia nyimbo za Kiganda, alipenda sana nyimbo za Kiganda. Tunawashukuruni sana sana sana, na tunaomba tuendelee kumkumbuka. Naomba mketi. Father Ireneus asife, Father Ireneus atafa. Ina maana gani? Ibn Batuta alisema mtakaponizika msinitafute kwenye makaburi yaliyojaa chakaa na marumaru, mnitafute kwenye mioyo ya watu niliyowatumikia. Naomba Father Ireneus asife abaki kwenye mioyo yetu. Naomba tuendelee kumkumbuka, tumuombee. Na washukuruni sana na wadada ambao walikuwa wanamhudumia ambao tulikuwa nao, na nawashukuru wote, naomba tuzidi kumwombea. Naomba mwenyekiti aje tutoe rambirambi yetu, mwenyekiti wa parokia.
Waheshimiwa na wapendwa waombolezaji nyote, tumsifu Yesu Kristo. Poleni na msiba huu. Tunasikitika kuondokewa na padre mwenzetu, ndugu yetu katika utume, lakini kama maneno mengine yaliyosemwa hapa walionitangulia kuongea, tunaomboleza katika matumaini. Tumepungukiwa na mmoja wetu, mtendaji mwenzetu, lakini tuna matumaini kwamba tunatenda utume huu kwa ajili ya uzima wa milele na yeye anatutangulia huko. Tunaungana na wanafamilia ambao kila mtu mmoja wetu ameguswa kwa namna tofauti, lakini nadhani wanafamilia kwa namna ya kipekee zaidi. Tunawapa pole sana na tunaendelea kushirikiana, maana kiungo chetu na ninyi alikuwa ni Father Ireneus, na tunaomba kama msemaji wa mwisho kiungo hicho kisife, undugu wetu unabaki pale pale. Padre Ireneus alikuwa ni mwanaumoja wetu, wa umoja wa mapadre wanajimbo, mwanaumoja hai. Basi kama mmoja wa mapadre wanajimbo tumetikiswa, lakini tunaendelea na matumaini yale yale. Nichukue fursa hii pia kuwashukuru mapadre kwa undugu unaoendelea, na niwaalike katika nafasi hii ambayo si ya kawaida, lakini kuhudumisha ule undugu wetu na umoja wetu kwa kutimiza wajibu wetu. Na wakati huu napenda niwaalike nyote, tunaendelea kumwombea huyu baba ambaye Mwenyezi Mungu amemuita kwake. Tuwaombee pia mapadre wengine ambao afya zao zimeyumba kidogo, na tuendelee kuhudumiana na hata wale ambao afya zao ni njema lakini nguvu za mwili zimepungua, basi tuendelee kuwahudumia kadiri inavyowezekana. Na mapadre, kwa sababu tumekusanyika hapa, itakuwa labda ni rahisi zaidi sisi kuimarisha ule umoja wetu katika njia mbalimbali, kwa namna ya pekee kuonana na mweka hazina wetu. Mhashamu Baba Askofu, pole sana kwa kuondokewa na padre. Basi la kwetu ni kuendelea kumwombea. Niwape pole wana Bugandika ambao wengi mmefika hapa, na niwaalike pamoja na familia kwa siku ya kesho katika adhimisho takatifu la misa kumwombea na kumaliza msiba. Misa itaanza saa 5. Nawaalika na mapadre wote kushiriki kwa namna ya pekee kabisa, mapadre wa dekania ya Kiziba, tunaomba tuwepo hiyo saa 5 tushiriki pamoja.
Kwa msiba huu sisi Wanakayanga tumefika hapa kuungana nanyi kumshukuru Mungu kwa zawadi ya Mheshimiwa Padre Ireneus.
Wakati huo tumefika hapa kuendelea kuungana nanyi kuombea miito ya upadre katika kanisa, maana huyu Mungu amempumzisha, pengo limeingia. Bado tunahitaji miito mitakatifu ya upadre katika kanisa, na tunaungana nanyi kuombea ambao mmeshaitikia ninyi waseminaristi, muendelee kuitikia wito muweze kumtumikia Mungu kama mapadre. Pia tunaendelea kuungana nanyi kumwombea Mheshimiwa Padre Ireneus Mbahulira pumziko la amani mbinguni. Laye milele Bwana
Na mwanga milele umwangazie.
apumzike kwa amani.
Kwa namna ya pekee wanafamilia, ndugu na jamaa, Baba Askofu na kwetu yote, napenda kusema pole kwa msiba wa ndugu yetu Father Ireneus Mbahulira. Kwangu binafsi nilikutana naye mara ya kwanza mwaka 1962 nilipokuja Rungya darasa la 8, akiwa darasa la 11, ambayo ndio form 3 siku hizi, na alikuwa nyampara wa meza yangu. Alinitunza na tangu hapo amekuwa kaka. Mambo ni mengi ya kusema na muda haupo, lakini tunapenda kumshukuru Mungu kwa zawadi ya Father Ireneus Mbahulira. Nimefanya kazi naye hapa Bukoba, nimefanya kazi naye kule Dar es Salaam, nimekuwa naye kwa miaka 14, mimi nikiwa pale jimboni. Ni baba ambaye ni mtu wa kawaida ambaye hana makuu, rahisi kuongea naye, rahisi kukaa naye, mcheshi kama alivyosema Father Faustini, na ni rahisi. Nadhani na mapadre waliona wakati tunamaliza mafungo ya kwanza nilipokuja pale kuwaaga, walipomfanya afanye push-ups mpaka wakamuita padre wa push-up. Lakini hivyo hivyo watu vijana wadogo walikuwa wanamtania naye anakubali anataniwa. Huyo ndiyo Father Ireneus. Nakumbuka baada ya masomo yake ya habari ndiye aliyetufundisha sote kuongea katika redio akishirikiana na Father Laini wa Dar es Salaam katika kitengo cha habari, kwa sababu alikuwa na uwezo na utaalamu kabisa na sauti nzuri ya kuongea, watu wote wakafurahi. Hivyo tunaweza tukasema mengi, lakini tunasema kwa heri kaka yangu, kwa heri Father Ireneus. Nimepata Baba Askofu, wametuma wengi sana kutoka Dar es Salaam salamu za pole kwako wewe, kwa mapadre, kwa watawa, kwa ndugu na jamaa na wanajimbo wa Bukoba. Lakini kwa namna ya pekee nitawataja watu kama wanne watano hivi. Kwanza ni Askofu Mkuu Yuda Tadei Ruwaichi, ametuma ujumbe, anakupa pole wewe pamoja na wanajimbo wote. Anasema Mungu ametoa, Mungu ametoa na jina lake lihimidiwe. Tuna salamu kutoka kwa Father Joseph Mapunda ambaye ni paroko wa Kibangu ambapo alifanya kazi. Ameitumia na picha, wamesali misa rasmi kumwombea wakiwa wameweka picha yake nzuri walioipamba vizuri sana na watu wengi wakimwombea. Salamu nyingine ni kutoka kwa Father Stephen Kaombe ambaye ni paroko wa Changombe ambapo alikuwa paroko, na yeye na wenyewe wamemwombea. Na katika salamu zake anakumbuka kwamba alipopata upadrisho ndiye aliyekuwa paroko wake wa kwanza, akamfundisha na kumwelekeza mambo mengi sana. Baada salamu kutoka kwa ndugu Humphrey Limo wa Makuburi ambaye alikuwa ndiye mwenyekiti wa halmashauri ya walei pale Makuburi alipokuwa pale akifanya kazi. Na salamu nyingine kutoka kwa Mama Oliver Luena ambaye alikuwa mwenyekiti wa WAWATA hapo Dar es Salaam. Hivyo wote hao wanasema pole sana. Na mpaka jana wametuma maaskofu pole sana kwako Baba Askofu, na salamu zilizoingia walau mpaka jana ilikuwa kutoka kwa Askofu Gervas Naisonga wa Mbeya, Askofu Liberatus Sangu wa Shinyanga, Bernard Mfumbusa wa Kondoa, Severin Niwemgizi Alikuwa amekuja kukupa na salamu, ndio wakati ulikuwa uko safari, ulikuwa Kilimilile, basi tukaonana naye wa Rulenge Ngara, Father Joseph Lola wa Kigoma, Father Edward Mapunda wa Singida, nani askofu samani maaskofu, Askofu Edward Mapunda wa Singida, Askofu Anton Lagwen wa Mbulu, Askofu Eusebius Nzigilwa wa Mpanda ambaye anakumbuka sana jinsi walivyofanya kazi pamoja, Askofu Michael Msonganzila wa Musoma, Askofu Agustino Shao wa Zanzibar, Askofu Flavian Kasara wa Geita pamoja na Monsignor Lazaro Msimbe wa Morogoro. Wote wanasema pole sana na Mungu Mwenyezi amweke mahali pema huko mbinguni. Abayuzi na bayuzikazi, napenda kusema pole sana. Kaka yetu ameondoka, alikuwa kiungo chetu kikubwa sana, na kwa kumheshimu tuendelee kuungana. Raha ya milele umpe Bwana
Na mwanga wa milele umwangazie.
apumzike kwa amani.